Chuo cha VETA ama chuo cha wanaita SME Enterprise hiki ambacho tumekitoa katika hoja zetu. Wakati tunapitia taarifa mbalimbali za halmashauri kwenye ukaguzi huu, tulibaini kwamba kuna hiki chuo ambacho awali kilijengwa na watu wa GGM, lakini baadaye kikabidhiwa halmashauri. Kwa hiyo wakati tunapitia tukagundua kwamba baada ya chuo hiki kukabidhiwa hakukuwa na hatua nyingine ambazo ziliendelezwa na halmashauri ili kufanya kiweze kuwa chuo hai na kinachoendelea kutoa huduma zilizokusudiwa. Lakini sio hilo tu, kikubwa ambacho tulikiona ambacho ni mimi siku za mbele nakiona kama kitaleta shida hata kwenye hesabu zetu ni kuhusiana na wizi wa vifaa ambao tumesomewa katika hoja hii ya ukaguzi. Endapo haitaweza kubainika ni kiasi gani cha thamani halisi ya vifaa vile vilivyoibiwa ili tuweze kurekebisha hesabu, inaweza kuleta shida siku zijazo kwenye hesabu za halmashauri. Sababu tumeambiwa hiki chuo kina thamani ya bilioni 2 kama na milioni 400, lakini ndani ya hiyo bilioni 2 milioni 400 ambayo iko kwenye vitabu vya hesabu kuna mali zimeibiwa, hazijulikani thamani yake.
Na mimi tu nisisitize kwenye chuo chetu cha ufundi, kwa kweli ni aibu kabisa, ni aibu kwa watu wazima kuendelea kuongelea jambo moja. Chuo kipo, mitambo ipo. Hivi leo tunajenga chuo cha VETA kule. Hiki cha kwetu kilichopo hapa, si kiko huku, si kiko huku, kiko huku hapo tu hapo. Si miaka mingapi? Mimi mwenyewe almost miaka miwili nafikisha. Nimekuta kimesimama. Mara mwisho kilifanya kazi hii ni mwenyekiti. Hata ukumbuki. Maana yake mwenyekiti huenda tangu alipoingia mwenyekiti. Mheshimiwa madiwani. Sasa mkurugenzi, tukubaliane ili jambo lisifike Septemba tuwe tumeshaona kazi inafanyika. Kama ni mikataba msaini. SIDO wako pale, nyinyi mko hapa, vifaa vipo, GGM wako pale. Kama na shida ya wataalamu, Rasha na wataalamu. Sasa tunakaa na jambo moja, vifaa vinaharibika, vinaibiwa. Kwa kweli ni jambo la aibu ambalo hatuna budi kuhakikisha jambo hili tuende address. Eneo lingine kwenye mapato ni swala zima la wapangaji. Wapangaji kwanza mji wetu wa Geita hapa demand ya wapangaji ni kubwa sana. Sasa haingii akilini kwa nini mpangaji halipi hela? Yaani mpaka CAG anakuja kuhoji. Unless ni nyumba gani nazungumzia. Lakini kama ni soko la dhahabu au mnapangisha sehemu gani mkurugenzi? Hilo hilo. Kama ni soko la dhahabu. Unless wale ambao wanatufanyia shida kwenye uendeshaji wa soko la dhahabu. Soko watu pale wamepanga, hawaendeshi biashara, wanasubiri kuja kupiga dili na wafanyabiashara wanakuja kununua dhahabu. Ukimuuliza hapa RPC hapa, kuna watu wametapeliwa wengi. Amepiga picha, ameandika dira, hajawahi kununua hata dhahabu hata siku moja. Anasubiri watu wa nje wakija wasaini mkataba wapate hela, na akipewa anaondoka moja kwa moja. Sasa mkurugenzi na mtu wa madini na rasi kutoka ofisini kwetu, tuunde timu tukafanye audit ya kila kibanda kinafanya biashara gani pale. Sasa hatuwezi kuentertain mambo ambayo yanatupelekea kuwa na hali ya usalama tete katika mkoa wetu. Kwa hiyo kama wako watu wamekodi vibanda vyetu kwa ajili ya biashara ya dhahabu tangu Januari mpaka Disemba, hajawahi kununua hata gramu moja, anasubiria wageni waje wasaini mikataba achukue fedha, jambo hilo hatuwezi kulientertain kwenye mkoa wetu.
Ambao tumekuwa nao katika miaka iliyopita. Lakini pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndiye alikuwa mzungumzaji mkuu katika kikao hiki amepongeza na kutoa maelekezo mbalimbali ambayo halmashauri hatuna budi kwenda kuyafanyia kazi. Moja ya maeneo ambayo ameelekeza ni halmashauri kuongeza nguvu na jitihada katika ukusanyaji wa mapato. Pamoja na kwamba halmashauri kwa sasa imefikisha 103%, lakini bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza kwamba tuweke jitihada kubwa katika kukusanya mapato na kaagiza kamati maalum iundwe kwa ajili ya kufuatilia mapato katika soko la dhahabu pale Geita ambalo kimsingi linaingiza mapato mengi, na ili kujiridhisha na wale wapangaji ambao wako humo Pamoja na maeneo mengine yenye wapangaji vikiwemo vibanda vilivyoko stendi na soko la Nyankumbu.
Ilienda mbele zaidi na kutoa ushauri kama sio maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri na hizi kamati, muweke mikakati ya kuweka CCTV kamera kwenye miji. Kama mnavyojadili kuweka taa za barabarani, basi kwenye zile zile taa za barabarani tuweke CCTV cameras. Kwa nini? Kwa sababu CCTV cameras zinasaidia sana kupunguza uhalifu. Wahalifu wakijua kwamba maeneo hayo yana CCTV camera hawezi kukubali. Kwa hiyo kwenye miji yetu tutapunguza. Lakini la pili, uwepo wa CCTV camera unasaidia sana kwenye upelelezi, unarahisisha upelelezi. Ukienda kwenye CCTV camera ukaona tukio, linasaidia sasa kwenye upelelezi. Kama hili tukio letu la mwenyekiti hapa, tungekuwa na CCTV camera karibu pale, tungeona hao watu walitokea upande gani, Yesu alikuja na baiskeli, Yesu kuna mtu aliwaasisti. Yaani kuna vitu hata tukarudisha wiki nzima kabla ya tukio, tungeona movement za mwenyeji aliyewapeleka pale, kwa sababu obvious wale ni wageni, lakini lazima kuna mtu aliyewapeleka pale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.